Ni mshamba, msanii mshamba, ni msanii ambaye alikuwa anatafuta kiki siku nyingi kupitia Diamond, na shida yake kubwa ni blogger hizi za Tanzania zimuandike kama hivi, wambea wamuandike kama hivi. Sasa hivi amekaa amefurahia. Niwaombe waandaaji wa show, naomba mumshtaki Willy Paul arudishe pesa, kwa sababu mmetumia gharama nyingi kumleta Diamond nchini Kenya, na yeye ameharibu kwa sababu ya drama zake. Nyinyi ndio mnapanga ratiba, sio Diamond ndio anapanga ratiba. Mmepanga ratiba nyinyi kutokana kwa vile iko mlichokiona. Diamond ana haki ya kususa show kwa sababu ya usalama wake. Willy Paul inavyoonekana amewaandaa watu ili kumfanyia vurugu Diamond kwa sababu ya drama zake. Sawa, alikuwa na haki, mnamwachaje huyu mtu? Alafu kaandaa watu. Umeona pale Rayvanny alivyokuwa na perform.
Lakini pia Juma amezidi basi kuongelea na kusema kwamba kuna mengi ambayo yalikuwa yameandaliwa, yani aliandaa watu kwa ajili ya kuwakosoa baadhi ya wasanii waliokuwa wanapanda kwenye stage. Amegusia pia swala ambalo Rayvanny alivyopanda kwenye stage, nini ambacho kilifanyika. Majina ya watu walikuwa yanatajwa ili tu kumvunja moyo Rayvanny Vanny Boy alivyokuwa ana perform katika stage. Lakini pia Rayvanny alivyokuwa anafanya show, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa upande wa Rayvanny na baadhi ya mashabiki walikuwa katika upande wa Willy Paul. Hata pia matukio ambayo yalikuwa yakiwa ni mwendelezo wa kile ambacho alikuwa amekifanya Willy Paul, basi ilikuwa katika hali ambayo ni ya mvurugano. Kwa hiyo Diamond Platnumz, Juma anazidi basi kuinsist kwamba ilikuwa ni haki yake kwa lengo la kiusalama, kwa sababu hata bodyguard wake aliweza basi kumdhibiti Willy Paul kwa sababu alianza kuleta vurugu kiasi cha kwamba alitaka kumwattack Diamond Platnumz. Apart kwamba alikuwa anamsifia, kuna muda alianza kusema kwamba Diamond ni artist ambaye ni mzuri na nini na nini na nini, lakini kinyume na hapo Diamond Platnumz pamoja na bodyguard alishakuwa ameshamlamba makofi machache ili basi kuweka sawa, kwa sababu akili yake Willy Paul ilikuwa kidogo haiko sawa, mpaka pale mwisho wa siku akaanza kukimbilia kwenye fence na kutaka kuruka, kwa sababu maaskari walianza.